Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wafanyakazi hapo kesho, wafanyakazi katika kampuni za maua huko Naivasha, kaunti ya Nakuru hawana la kujivunia. Kando na baadhi yao kupoteza nafasi za ajira kutokana na janga la korona, waliosalia wanalalamikia mazingira mabaya ya kazi, ikiwemo mfumo mpya wa uajiri unaowafanya waajiri wao kuwapa kazi kwa kandarasi fupi na kinyume na ilivyokuwa awali. Ibrahim Karanja anaangazia tatizo hili ambalo sasa linatishia riziki ya maelfu ya watu.
Most of the employers wanaona kuwa hawajui ya kesho itakuwaje. So apart from vile tulikuwa tunaandikwa on seasonal terms ya 3 months as per our CBA, 3 months, 6 months, then after 6 months you are confirmed into permanent. Sasa imekuwa ngumu juu sana sana wanataka kutumia term contract, watakupatia mwezi moja, wakupatie pengine ya miezi 2. So pia imekuja ku affect employment. So nini, terms and conditions of employment zimechange.
Watu wamefutwa, maisha imerudi chini. Hii pesa haitusaidii hata kidogo, kwa sababu ni pesa kidogo sana. Mimi ningeomba serikali kwamba wakati kama huu ambapo mshahara inastahili kuongezwa, like ile kitu wanaongeza hata si kubwa, si ni 10%. So 10% of 6,000, how much is that? Ni pesa kidogo. Mimi nilikuwa naona waweke mikakati ya kwamba ikifika ni wakati wa kuongeza mfanyikazi mshahara, waongeze mfanyikazi mshahara, kwa sababu it is only 10%. Inaweza kumsaidia angalau hapo mahali kidogo ajimudu, aweze kusomesha watoto wake na aweze kufanya mambo yale ambayo watu wengine wanayafanya.
Na vijana wa kazi mtaani wazidi kujizatiti baada ya kuanza shughuli ya upanzi wa miche katika eneo la Mtituni, kaunti ya Machakos, hafla iliyoshuhudiwa na naibu kamishna Steve Wambogo. Akizungumza katika hafla hiyo ambapo walianzisha upanzi wa miche 1000, Wambogo aliwahimiza vijana kuhusu ubora wa upanzi wa miche kwa kuwa utawafaidi wao na kizazi kijacho. Wambogo vilevile alisifu jitihada za kazi mtaani zilizoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya idadi kubwa ya vijana kukosa kazi kipindi cha janga la korona. Aliongeza kuwa mradi huu ijapokuwa unawapa vijana kipato, ni mradi ambao unawashughulisha, hivyo basi kuwazuia kujiingiza kwenye anasa. Naam, na wakazi na walinda misitu walioko mipakani ama katika mpaka wa Kenya na Uganda katika eneo la Suam wameelezea ghadhabu zao kwa serikali kwa mpango wa kutoa sehemu ya msitu wa Suam kwa ujenzi wa soko la mpaka kurahisisha biashara mpakani mwa Kenya na Uganda. Mpango huo una maana kuwa takriban ekari 20 zitatengwa msituni humo, hatua ambayo imepingwa vikali na wenyeji. Licha ya pingamizi hiyo, ripoti zipo kwamba mipango inaendelea kwa kasi kufanikisha mradi huu.
Uko na Wangari.
Ninapinga kama mama kwa sababu kweli kazi ambayo inafanyika mahali pale inagharimu. Unaacha watoto nyumbani, unaenda kutafuta hizo miti unaweka, alafu at the end of it inakutakana kwamba hiyo miti imefanywa nini, imekatwa, imeharibiwa pasipo kujulishwa, pasipo kuambiwa. Sisi tunaungana pamoja na wana SWAM ya kwamba tutaenda kotini na tupinge na tusikizwe. Tunaomba sana tuweze kusikizwa.
Hatuwezi kukubali watu wachache ambayo wako na appetite ya kunyakua msitu in the name of development. You want to create a town in a forest. Na tuna shamba hapa adjacent. Why don't you go there? Fanyeni bila Anderson amefanya, alinunua shamba na akaweka pale flowering farm. The same as county government.
Tukueni pesa muende mnunue pale shamba. Leave the forest alone please. We know haita benefit watu ya kawaida. Hiyo ni mbinu ya watu kutaka kuingia ndani, baadaye utasikia hii ni ya mtu fulani. We don't want that.
As Kenya Association of Women in Tourism and the stakeholders in Trans Nzoia, we are saying when we are calling upon our PS, our CS, Keriako Tobiko, to actually come and intervene on this matter and see to it that it has reached the right ears and it has taken the right course towards achieving sustainability of our country.
Kwingineko, maafisa kutoka halmashauri ya ujenzi nchini yani NCA na shirika la uhifadhi wa misitu yani KFS wameanzisha zoezi la kupanda miche ili kukinga upepo mkali siku za usoni kuharibu paa za madarasa ya shule ya msingi ya Waso huko Isiolo. Maafisa hao waliungana na wenyeji wakiongozwa na chifu wa kata ya Waso James Chuchu katika kufanikisha zoezi hilo walilodai litasaidia pakubwa jitihada za kuchangia ile 10% ya misitu mwaka 2022 kama alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta. Mshirikishi wa halmashauri ya ujenzi Festus Murira alisema hii ni mara ya kwanza serikali inashiriki katika zoezi hilo kama njia ya kurejesha mkono kwa jamii. Chifu wa kata hiyo aliongezea kusema kwamba watashirikiana na vijana kupitia mpango wa kazi mtaani.
Sana ambaye tumepata wafadhili wamekuja hapa shule ya Waso kwa ajili ya upandaji wa miti. Wamepanda miti ya kutosha katika hii shule ya Waso Primary, na tumeshukuru sana kwa sababu hii miti itazuia kuzuia upepo na kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Mimi ningependelea kuambia mashirika mengine ya serikali, tuko na wenzetu kama vile kuna NEMA, kuna mashirika mengine ya serikali yanayohudumu hapa kwenye kaunti hii na zinginezo, waweze kushirikiana na jamii zetu katika upanzi wa miti, sababu hii upanzi wa miti vile niliwaambia, hata ule hayati mzee Daniel Arap Moi alianzisha upanzi wa miti. Upanzi wa miti tukiendelea nao tutakuwa na forest cover na mazingira yetu yatakuwa bora zaidi.
Hii miti itasaidia sana, itaweka kivuli kwa watoto, itasaidia kwa kuzuia upepo na pia watoto watasoma wakitumia hizo miti. Pia itavuta mvua, kwa hivyo hata kwa kaunti yetu mvua itapatikana. Ninawashukuru sana wafadhili, Mungu awabariki, awatende makubwa, na pia wakipata ufadhili mwingine pia tungeomba tu watuletee.
Wakazi wa Baragoi, eneo bunge la Samburu ya Kati, kaunti ya Samburu, wameitaka serikali kuondoa kafyu ya kulinda usalama waliowekewa ya kuanza saa 12 jioni hadi saa 12 alfajiri. Kulingana na wakazi hao, kafyu hiyo imewaathiri sana mipangilio yao ya shughuli za kikazi baada ya serikali kuiweka ili kupambana na utovu usalama uliopelekea mauaji ya watu kadhaa. Jamii ya Waislamu hasa wamelalamikia kukosa kuendelea na ibada za kipindi hiki cha Ramadhan wanapokosa kufika msikitini.
Tukisali sala msikiti inafungwa, alafu hakuna kwenda msikiti tena. 6 ukijaribu kwenda msikiti unapigwa na askari. Kwa hivyo sasa shida yetu imekuwa mingi, na wale wahalifu ambaye wanavamia watu nini, curfew haija affect hawa kwa sababu bado wanatembea kando kando tu. Hii curfew inaingia tu kwa town peke yake, na town naye watu ya town hawana hatia yote, kwa sababu hata wafanyabiashara sasa biashara yao ikifika 5:30 anafunga kazi.
Adui ni wengi, bunduki imekuwa mingi. Awache kutuwekea sisi wafanyabiashara kafyu ya saa 12. Atafute adui yule, adui wale ambaye wametusumbua sisi. Tumekosa watoto, tumekosa wazee, tumekosa wamama, tumekosa mali. Serikali ya Uhuru na president wetu Uhuru, tafadhali tunakuomba na tunakulilia. Bunduki hii imetufanya sisi tukue maskini, tukue yatima, utuondolee.
Wazingatie sheria, wakanye wa vijana ambayo wanabeba bunduki na kwenda kuiba kwa mali ya watu. Hiyo ndio inaleta mambo ya kutokuwa na usalama hapa. Watu vijana watatu, wanane, wanne, tatu, wawili, watano ambayo wanaenda kuiba na wakiiba wanaua. Naye pia tunaomba serikali Chukua hatua, recover mali ya watu imeibiwa.
Yetu ya kuanza na Baragoi Market ni kuanza kusafisha hiyo town ili wezi ama wahalifu wasijifiche pale. Kutoka pale sasa tutapanua in kwenda outwards, na already tumeanza kuhakikisha ya kwamba hasa sasa tuna target wale wahalifu ambao wanaibiana mifugo.
Na mwaka mmoja tangu ujio wa virusi vya korona, biashara nyingi ziliathirika kutokana na vigezo vilivyoratibiwa na Wizara ya Afya. Mjini Eldoret, baadhi ya wauza ngono waliokuwa wakipata tija ya usiku walilazimika kurejea mitaani ili wasijipate wametiwa mbaroni kwa kukiuka sheria za kafyu. Baadhi yao sasa wanalalamikia maisha magumu wasijue la kufanya. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Tunakumbana na Regina ambaye si jina lake halisi katika mtaa mmoja duni mjini Eldoret. Regina ambaye ana changamoto ya ulemavu anasema kwamba alijitosa kwenye kazi ya kuuza ngono si kwa kutaka bali kuwalea watoto wake wanne. Kwake kazi mbii si mchezo mwema.
Kwa faranda nimekaa no kama miaka 6 kwa faranda, na wakati korona ilikuja ndio sasa nikaona mambo imekuwa ngumu juu kuenda huko kafyu iko kufika hapo saa 1 municipal nao ndo wao wanakupiga. Sasa nikaona kuliko niumizwe, nikawachana naye.
Ila tangia ujio wa korona ambapo sheria za kafyu ziliratibiwa, kitumbua chake kiliingia mchanga.
Nilikuwa nimeamua kutupa watoto sosiani kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Ukienda huko tauni unapigwa na municipal, hakuna Kenya wanakuuliza. Sasa mpaka ninashindwa nifanye nini?
Na si Regina tu, katika mtaa mwingine tunakumbana na Salome, mama watoto watatu, naye pia amejipata kwenye njia panda kutokana na hofu ya kukamatwa katika kipindi cha kafyu.
Siku ndio time mzuri, lakini sasa juu ya curfew imebidi tubaki kwa nyumba. Siku mzuri nilikuwa napata kama 5K, 3K, 4K, lakini sasa saizi venye hali ni ngumu, sioni hata hiyo pesa. Kupata pesa imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu sana.
Hata hivyo, wanasema kwamba endapo atapata kazi ya heri, wako tayari kutupa jongoo na mti wake.
Kama ndakuwa sijapata kazi ingine nitarudi, na nikipata kazi ingine sitarudi.
Elvis Kosgei, KTN News, Kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, je, mtazamaji, ushawahi kufikiria kuogelea na papa shilingi maarufu whale shark aliye na ukubwa wa takriban ndovu 6 katika eneo la Diani? Raia wa kigeni na hata wa humu nchini wanaendelea kutekwa bakunja na uraibu huu. Tobias Chanji alitembelea fukwe hiyo ya Diani na kuandaa taarifa ifuatayo.
Fukwe ya Diani na sifa ya kuwa bora barani Afrika miaka 7 mtawalia, mambo mengi tu yakichangia katika sifa zake. Si mchanga mweupe na mwepesi, si michezo ya majini wala mandhari ya kuridhisha. Bahari hii ya Hindi vilevile ina tunu ya aina yake, Papa Shillingi, mnyama mkubwa duniani.
This is what makes this place unique. It's the only place in the world where you can go trek a whale shark in the morning. The biggest fish in the world can grow up to 36 ton, as much as 6 elephants. Take a safari ride up to Shimba Hills, see the biggest land animal, the elephant, at the same day. No other country can offer that. We don't have the big five, we have the big six. We have the biggest of them all, the biggest fish in the world, 6 times the size of an elephant.
Msururu wa kuogelea na Papa Shillingi unaanzia katika kidege hiki. Wengi wanakiita helikopta ndogo, kunao wanaokiita tuktuk ya angani, ila wajuzi wenyewe wanakiita microlight kwa kimombo. Rubani aliyeko humu anawasiliana na nahodha wa boti lililobeba wageni kumfahamisha waliko Papa Shillingi. Kisha sarakasi ya kucheza na Papa Shillingi hawa wanaopendeza ndiyo sasa imeanza.
Magazine from Germany, and there was a whale shark on the front picture, and it said, new hotspot discovered for whale sharks. Made up my mind, came here in 1990. 30 years later, still in love with the whale sharks.
Sawia tu na mchezo wa farasi, Wageni wanarusha roho kwa kuogelea sako kwa bako na Papa Shillingi, hatua kwa hatua na kwa mitindo ya aina yake. Utadhani kuwa samaki huyu mkubwa naye pia ni kama eti anafuata masharti ya binadamu.
I've been a resident of Diani Beach for 18 years now, and when I moved here, I immediately fell in love with the place. Originally, I'm from Miami, Florida, which is a very marine-oriented place. You have two oceans on each side in Florida and all of the same activities that are in Diani.
Kando na mbuga za wanyama, ni sekta inayotaka kukuzwa na kulelewa, alimradi kuwavutia wengi. Na kwa mtazamo wake Basen, videge kama hivi vilevile vinapaswa kuruhusiwa kokote kule, japo kwa masharti.
And that will boost another sector of tourism that we don't have. And very few countries have it, so we will be one of the first.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Ukubwa wake kiasi cha ndovu sita, utamu wa pwani. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Velvin Nungari mwenye umri wa miaka 24, Joseph Murimi ataendelea kusubiri kwa muda ili kujibu mashtaka ya mauaji baada ya mahakama ya Kiambu kuwapa majasusi muda zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Mshukiwa huyo alitarajiwa kujibu mashtaka ila sasa hilo litafanyika mwezi ujao kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Joseph Kenywa Muremi, mhusika mkuu wa mauaji ya Velvin Nungari aliyekuwa mfanyakazi kwenye eneo la Ruiru Destiny Park,
Atajua hatima yake katika kipindi cha wiki 4 zijazo.
baada ya majasusi kwenye kesi hiyo kupewa ruhusa kuendeleza uchunguzi. Katika uamuzi uliotolewa kwa njia ya Zoom na jaji wa mahakama ya Kiambu Patricia Geshohi, baada ya ombi la maafisa kutoka DCI, maafisa wanaochunguza kesi hii wamesema kuwa wanahitaji muda zaidi kukagua na kuchunguza picha zilizonakiliwa na kamera za CCTV. Muremi ambaye aliachiliwa mwezi jana kwa 200,000 pesa taslim ameamuriwa kufika kwenye kituo cha polisi cha Kiamumbi Alhamisi kila wiki mbili. Mshukiwa hapo awali aliwaelezea maafisa wa polisi kwamba alikutana na marehemu Vivian alipokuwa akifanya kazi na baadaye kumpa mwaliko. Wawili hao wanasemekana kuonekana kwa kamera za CCTV katika hoteli moja, huku mshukiwa akisemekana kuondoka baadaye akidai kuwa alikuwa ameoa hivyo hangelala pale, huku Vivian akisemekana kupelekwa hospitalini na maumivu na kisha kuaga.
Wakala vizuri na walikuwa na furaha, walikuwa wamefurahi sababu walikuwa wamebeba mvinyo yao, walikuwa na mvinyo walikuwa wamebeba kwa mkono, alafu kidogo wakakumbatiana vizuri hapo, wakatoka polepole wakaenda kule kuchukua malezi.
We were able to trace the suspect. We arrested him and we took him to court.
Muremi atajibu mashtaka Mei tarehe 26. Daniel Kariuki, KTN News.
Na wafugaji wa kuhamahama katika maeneo ya Laikipia Kaskazini, kaunti ya Laikipia, wamezamia biashara ya ufugaji wa nyuki kama njia moja ya kujikimu. Wakazi wa Ngwesi katika eneo la Mukogodo wanasema wamezamia kilimo hicho kutokana na ongezeko la wizi wa mifugo, ukame na magonjwa ya mifugo zikiwa ni baadhi ya changamoto zinazowasababishia hasara kubwa. Kulingana nao, ufugaji wa nyuki una mapato mengi ikilinganishwa na ufugaji wa mifugo.
Sisi kama wafugaji tulianza kuishukulia hii maneno ya mizinga kama ni kitega uchumi zaidi hata ya kondoo ama mbuzi. Kwa ajili ukijaribu kuangalia mizinga haina ile maneno ya kuibiwa labda kupelekwa. Unajua kama vile ninavyosema Mukogodo, tumeweza kuwa na challenge ya insecurity kuibiwa.
Naona tutapata faida sababu tumeanza kuona na ile yetu enye tuko naye nyumbani. Tutapata mapato kwa asali na bado tutatumia wax, tunatengeneza mafuta, sabuni na kiwi.
Hata mzee akiuza wamama hawahusishwi. So sisi kama kina mama tukiingia vikundi kama hizi, tunaweza hata kusanyasanya pesa yetu tununue mbuzi Kama ya kikundi, na tuuze venye tunataka, tujisaidie venye tunataka kuliko kutegemea wasee mara nyingi.
Wa nyuki ni mradi ambaye ulianza kwanza na masomo, na masomo ilifanywa hapa, imefanywa kwa muda kama mwaka moja na nusu kwa hao wanafunzi. Haikuwa tu ya Ilngwesi, lakini ni ya watu wote wale wako hii sehemu ya Mukogodo, kutoka area ya Dorodo mpaka hapa Sieku, wote wamefanyiwa haya masomo ya Pastoral Field School.
Naam, mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu za MBIU ya KTN kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa. Nasema ni asante sana kwako wewe na vile vile wale wote ambao wamehusika kuzitayarisha taarifa hizo wakiongozwa naye Ali Manzu. Mie kwa jina ni Nicholas Sumbua na kutakia jioni ya kufana. Kuanzia saa 12 atakuwa anaingia uwanjani Zubeida Kananu na Dira ya Wiki, lakini kumbuka kwamba kuanzia saa 11 basi itakuwa ni Zilizala Viwanjani. Usikose.